Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Wacha nikwambie ndugu yangu, dadangu, ukitaka ndoa idumu, ukiolewa, kuwa mtoto wa kila mtu. Mamangu awe mamako, babako awe babangu, na babako awe babangu na mamangu.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Haya, ndio mimi tena mama yenu Malkia wa Vijembe, nimekuja kuwapasha, kuwakata, kuwajulisha, kuwasomesha, na baada ya hapo ili gurudumu la maisha tulisukume tukiwa pamoja. Ninavyosema kila siku, haya maisha peke yako hutoyaweza, na kama wafikiria wajiweza sana, ndugu yangu, ngoja siku yako akufa ubebe jeneza upeleke sanduku, ulipeleke kwenye kaburi. Lakini kama watarajia kubebwa na watu wenye miraba minne, ndugu yangu, hujiwezi. Lakini leo bado naendelea kuwapasha, kuwasemeza na kuwajulisha tu. Lakini kabla niendelee, ndugu yangu, rafiki yangu, kakangu, mdogo wangu, mkubwa wangu, dadangu, mama zangu, kila mtu nawaambia subscribe, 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 like, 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 share, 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 ndo tupate grupu liwe kubwa, ndo tuendelee basi katika uwanja huu wa Malkia wa Vijembe. Je, leo nataka kuongelea nini? Basi nataka kuuliza couples swali moja tu. Mzazi wa nani, wazazi wa nani katika ndoa ndio muhimu? Hili limekuwa swala sugu sana katika ndoa zetu. Kila mtu yuafikiria mzazi wake ni muhimu kushinda mzazi wa mwenzake. Wacha nikwambie ndugu yangu, dadangu, ukitaka ndoa idumu, ukiolewa, kuwa mtoto wa kila mtu. Mamangu awe mamako, babako awe babangu, na babako awe babangu na mamangu. Kwa nini leo nataka kuongelea hili swala? Limekuwa sugu sana. Ni jambo ambalo nimeliona katika familia zetu, katika ndugu zangu, wale waliooa, wale walioolewa, marafiki pia nimewaona. Kila mtu yafikiria mzazi wake ni special sana kushinda mzazi mwingine, na limekuwa donda sugu na linasumbua sana. Wacha nikwambie ndugu yangu, dadangu, uko kwenye ndoa, lakini ukae ukijua vile ulivyolala miezi 9 kwenye tumbo la mamako ndivyo mume wako alivyolala miezi 9 kwenye tumbo la mamake. Usifikirie wewe ni special. Kama wewe ni special, basi wewe ulilala kwenye beseni miezi 9 ndo ukamwagwa kama maji ya povu. Lakini kama ulizaliwa, kama ulimwagwa kama maji ya povu ni sawa. Lakini kama ulizaliwa leba, mtu akakusukuma, hakuna mzazi special kushinda mzazi wa mwingine. Sasa leo nataka kuuliza hilo swali, mzazi gani special? Najibu ni hakuna mzazi special. Na nikisema hakuna mzazi special, namaanisha katika ndoa wazazi wote watritiwe equal. Mwanaume, mke wako yuko kazini ama hayuko kazini, ukiamua Christmas wanunua kitenge cha mama, tafadhali ukae ukijua una mama wangapi? Wawili. Nunua vitenge viwili. Mambo ya kuja na hapa kitenge kimoja na wewe mwenyewe wajua mamako ndo huyo labda ana kama kilo 120. Hicho kitenge ujua kikatiki kwa mama wawili, na ulivyo basi ujue kuna wanawake hapa nje njeuri, kitakatwa hicho kitenge kiganywe wa mama wawili. Haya, niambie, mamako itabidi ashone socks na hicho kitenge. Manake sasa kitafanywaje? Ukimpelekea kitenge ambacho ulinunua mita 6 na kinkatanishwa, yule mwingine ampelekea watatu, huyu mwingine itabidi ashone socks za miguu, Ama ashone kitambaa cha kichwa, manake hakitamtosha. So tutumie hekima katika ndoa. Wanawake, nataka kuongea na nyinyi dada zetu, tafadhali. Kwanza sisi ndo wenye shida. Wanadada katika ndoa twasumbua. Ikikuja ni upande wa kunanio, wa kutofautisha wazazi. Sisi wataona tulizaliwa na wamama special. Sisi wanawake watajiona mama zetu ndio wenye hekima. Sisi wanawake tutajiona mama zetu ndio wazuri. Lakini wacha nikwambie, muda tu unaposema nimekubali kuolewa na fulani wa fulani, ukae ukijua sasa wewe ni mtoto wa mama wawili, sasa wewe ni mtoto wa baba wawili. Kama kwa wale ambao wazazi wote wako hai, kwa wale wazazi wote wako hai, ukae ukijua hivyo ndo kwafaa. Wazazi watritiwe equal. Na haya ni mambo ambayo twafaa tujadiliane jamani, sisi tulio kwenye ndoa. Ikiwa mamangu ni mgonjwa, atapelekwa hospitali na apelekwe hospitali ambayo Atapata matibabu mazuri. Sielewi kwa nini mamake mume wangu akiwa mgonjwa na akipelekwa hospitali nzuri ambayo atapata matibabu mazuri, mimi nitaleta shida. Sielewi kabisa. Mimi I always say, mtu muhimu katika maisha yangu mimi kwa maisha ya bwanangu, na sisemi hao wengine ni muhimu, lakini hao wengine ni watu wadogo, watajishughulikia maisha yake. Vile bwanangu anavyong'ang'ana, pia hao ndugu zake wang'ang'ane na maisha. Sitakaa hapa nikibeba ati ndugu yake, nibebe kakake, nibebe madeni ya ndugu yake. Hilo jambo mimi nalikataa, tena nalikataa sana. Lakini mama nitashughulika. Nikisikia mama ni mgonjwa nitakimbia. Nikisikia mama ana matatizo, hata tu saa zingine wanaamka tu naenda tu kumsalimia, yani tu nimjulie hali, ambapo kwa sababu mimi najua huyu ni mzazi. Mzazi, Biblia asema mzazi alitulea tukiwa wadogo, na sisi ni jukumu letu kuwalea wakizeeka. Kwa hivyo hakuna mama muhimu, hakuna mama ambaye si muhimu, hakuna baba muhimu, hakuna baba ambaye si muhimu. Tukiingia katika ndoa tukae tukijua it's not about me, it's about us. Lugha ya mimi inaisha, inakuwa lugha ya sisi. Na ikiwa ni sisi, mama ni mama. Mama ati mambo ya kwamba nishasikia wanawake wamwambia mume wako mamako amepiga. Mamako ni nani ndugu yangu? Mamako ni nani? Mama amepiga. Tofautisha tu mama wa, kama mimi huwa nasema mama wa Mombasa amesema, mama wa Eldoret amesema. Maanake tuna mama wawili. Kwa sababu mimi kwa sasa sina baba yoyote. Baba wa mume wangu aliaga na babangu pia aliaga. Tumebaki tu na wamama peke yake. Kwa hivyo hakuna mama muhimu kushinda mama mwingine. Wasichana tafadhali turekebishike. Wasichana tafadhali tuwapende wazazi wote. Both parents are important. Kwa hivyo tukishughulikia mamangu, pia mamako tumshughulikie. Mamangu akija kutembelea nikimpikia kuku, wacha nikae nikijua pia mother-in-law wangu kuku haimdhuru. Sawa? Mamangu akija kutembea nikimpikia samaki, nikae nikijua mother-in-law wangu pia kuku samaki haimdhuru. Lakini mother-in-law wangu amekuja kutembea alafu wapika wapasha moto tu kile kilicho kwenye friji, tabia mbaya. Mother-in-law amekuja kutembea basi wawa hunanio hupiki chakula fresh, wewe wapeana kile kilicho kwenye friji, tabia mbaya. Give what you can give to your mother. Treat your mother-in-law the same way una treat mama ya bwanako. Saa zingine kweli tunaolewa na una realize hawa wamama hawatu embrace, lakini si kazi yako. Si kazi yako kukaa ukilazimisha akupende. Mimi huwa nasema tenda wema, nenda zako, majibu yatajisemea baadaye. Maanake huku wewe ni mgeni, wewe huku si kwenu, lakini weza kukupenda, lakini wajua consistency brings results, si ndio? Consistent inaleta majibu. Ukiendelea tu kuwa mwema wewe, ukiendelea kufanya wema wako wewe, ukiona hata ukimnunulia dero ukipata alifanya duster, kesho tena nunua lengine tu. Ukinunua leso ukipata alipana kwa jirani, kesho nunua leso nyingine. Mwisho atachoka tu na ata embrace. Lakini kila kukicha wewe ukienda kumwona mother in law mikono lewelewe tu hivi nakwambia, ni kama nanio, ni kama koti, hauna lolote. Hapana bwana. Ukienda kuona mamako vikapu vya vunjika, vikapu vyataka kuzungumza manake vinchoka kubeba. No way. Let's treat both parents equal. Both parents ni wazazi wetu. Ukipenda, Waswahili wasema ukipenda mkamba mpende na chondo chake. Kwa hivyo ukimpenda mume wako penda na mamake. Yeye pia ni mamako. Na mamako pia, na nyinyi wanaume pia. Mambo ya mother in law akija kutembea basi umefura tu. Mother in law amekuja kutembea, yuko kwako, amekuja kukujulia hali. Ukitoka ni majogoo, watoka na giza warudi na giza. Kambe kwa mganga, kambe wewe ni mwanga. Tafadhali, tafadhali usifanye hivyo. Kuja mapema salimia, kuja mapema salimia, ajue pia wewe uko tu. So in simple terms nasema mama ni mama, let's treat them all equal. Wote ni muhimu, mamangu ni muhimu, mamako ni muhimu. Mamangu alikubebea mke miezi 9 tumboni na akakulelea mke paka nikawa msichana wa kuonekana, ukiniona wawa upati usingizi, ukiniona wasikia roho ya jamagotini. Hivyo hivyo tu mamako alikubeba kwenye tumbo akakulea paka ukafika. Ikawa basi mimi mwanamke nikikuona na babaika, nasikia roho ndo hiyo ya kimbia, nashikwa na kisunzi, nashikwa na heartburn nikikuona, kwa kuwa kuna mtu alitia effort yako ukawa pale ulipo, na mimi pia kuna mtu alitia effort yangu nikawa pale nilipo, mpaka tukaja tukakutana wanaume wawili, tukaja tukakutana watu wawili wazima, mwanamume na mwanamke, na tukaamua kuanzisha familia. Wazazi waheshimiwe, wazazi wapendwe. Hata siku ile watakapofunga macho, wafunge macho wakijua watoto Wetu wamekuwa wa msaada. Juzi nilienda mazishi fulani hapo, nikawa nasikia kuwa wanasifu sana mtoto mmoja wa hii familia vile alivyomlea babake katika safari yake ya ugonjwa hadi akafa yeye na mume wake. Je, ni watu wangapi hawawezi taka hizo baraka? Hata huyo mzazi mwenyewe alipokuwa yuaenda kufa alisema, nashukuru watoto wangu, mumejaribu sana. Ni mtoto gani hapa nje ambaye hataki baraka kama hizo? Ni mtoto gani ambaye hataki maneno kama hayo kutoka kwa mzazi wake? Wazazi waheshimiwe, tuwapatie kipaumbele katika ndoa zetu, lakini pia katika kuwaheshimu simaanishi pia tuwaruhusu wavuruge ndoa zetu. Hapana, mzazi ukiona yuavuka mpaka, mwambie, tell him or them in love, waambie tu vizuri, mama, hapa unavukia mke wangu mpaka, na naomba tafadhali isifike hapa. Pia hao ni binadamu hukosea, pia hao ni binadamu wanaelewa. So je, tutawaambia aje vizuri bila kuwakera? Wakalishe vizuri, mwambie tu mama, hapa mke wangu umemkosea. Lakini wewe mwanamke, don't go and talk to your mother in law, let your husband do so. Na wewe pia mwanamume, don't talk to your mother in law, let your wife do so. Aende amuongelesha, mwambie mama, hapa umemkosea mume wangu. Na wewe mwanamume pia, mke wako akikosewa, wewe nenda uongelee kwa mamako, umweleze umemkosea mke wangu, na naomba jambo hili lisirudie tena, kama nimekukosea nisamee, lakini nilikuwa nataka nikuambie kuwa jambo kama hili likiendelea linaweza nivunjia ndoa. Hao ni binadamu, wanaelewa, watasikia. Na kama ni mzazi ambaye yuaelewa zaidi, hata msamaha ataomba. Kwa hivyo tuwapende, tuwaheshimu na tuwapee kipaumbele. Asanteni Malkia wa Vijembe. Karibu tena, subscribe, like, share, comment. Tusonge mbele hapa. Mzazi ni mzazi. Upo? Haya, ndio hivyo basi. Mambo ya wazazi wamvaa mananio hapa, wamvaa madera 200 linchaka. Ukiliona hivi nakwambia washindwa ili ndera ama ndasta, na wewe mwenyewe umvaa suti ya nanio. Kila kukichwa badilisha suti ya 50,000 50,000. Sacrifice one suit and treat your mother. Thank you.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.